Yote ya vipimo vyake na tutaonesha alivyopima hivi na majibu yake yakoje. Mungu akitupa uhai, siku ya Jumapili tutaonesha, au Jumatatu tutakuwa tumeshapata taarifa sahihi au kuonesha kipimo cha mwezi wa kwanza, cha mwezi wa pili, na tutaonesha majibu yake. Nitakuwa nimeshamwagizia, naamini siku ya Jumapili vitaingia nchini hapa, na vikiingia tutamwagizia Tanga. Akishavipata na imani kati ya Jumatatu au Jumanne tayari atakuwa ameshanitumia majibu, na nitaweka wazi kuanzia tarehe ya kwanza hadi tarehe ya mwisho na kuonesha ubora na vilivyopakiwa vipimo vya Tanzania na ubora vilivyopakiwa vipimo vya nje. Lengo ni nini? Ni kumuondolea hofu mtu anaoishi na maambukizi ya virusi vinaita ukimwi, na kuthibitisha ile kauli yangu kuwa tulichokitengeneza dawa ya 4A9 na 4A5, silaha mbili zinamfanya mtu kuwa huru. Naamini leo naweza nikakata keki ya mtu ambaye nimeshamtengenezea second line na leo kipimo kinasoma negative safi sana, kwa maana ukiweka damu hapa haichori huu mstari ambao uko kwenye T, inakuja kusimama kwenye control na kuonesha kabisa mtu huyu yuko sawa sawa, hakuna alama. Kwa maana hiyo tumeweza kuondoa tumeweza kukata mawasiliano kwa kuisafisha damu. Ndio maana dawa haionyeshi zile antibody. Antibody zinomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, haionyeshi kwa sababu dawa alotumia ya 4A9 na 4A5 imeisafisha damu, na ndio maana imepita na imekuja kuandika hapa negative. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyafanya haya. Ushauri wangu naomba mufanyie kazi. Tunakaribisha maswali yoyote yale wakati wowote, na nitoe challenge kwa mwanachuoni yoyote, awe profesa au master au degree yoyote yule. Mimi nasema kuishi bila mstari mmoja imewezekana, na wewe unasema kama haiwezekani kwa kusema mtu akipata antibody zinabaki kuwa kama memory katika mwili wa mwanadamu, haifutiki. Karibu mezani tukueleze na tukuelimishe na tukuoneshe namna gani mtu ukiwa positive unaweza ukawa negative. Ile maana kusema eti memory haifutiki utabakia kuwa positive, hicho kitu hakipo. Na kama una taaluma hiyo, una uwezo huo wa kuweza kuchallenge, kwa sababu hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Tafiti yangu inaonesha mstari miwili, mmoja unaondoka wa positive, unabaki wa negative ambao ni control. Kwa hiyo kipimo kinachokuja tutaonesha huyu dada wa Tanga ambaye ndio alikuwa dada wa mwisho kwa wale waliokuwa wananifuatilia. Kila kukicha anafuatilia T.R.Msigwa hali ikoje, na namshukuru na nimpongeze. Kwa hiyo nimefurahi sana leo baada ya kuona wa kwanza aliokuwa Dar es Salaam amemaliza, wa mwisho ambaye yuko Tanga naye yuko wiki, naamini mpaka Jumanne tutamuondoa kwenye kundi hilo na yeye awe huru kuolewa na kuendelea na maisha yake kama kawaida. Mungu ibariki Afrika. TR.